D. Shira Mambogoro. Marehemu ni kaka yangu. Changamoto ya kifo chake ilikuwa ni masuala ya kibiashara. Jana tulikuwa naye Mbeya asubuhi. Mnamo mida saa 7 tuliachana, kaja huku Mlowo. Baada ya mida saa 11 nilimpigia simu hakupokea. Saa 12 nilipiga simu nikaongea naye kidogo, akakata. Baada ya muda tena nilipiga simu muda wote haikupokea. Baada ya saa 1 kama na madakika hivi nikapigiwa simu kutoka CPU na mlinzi wa pale, akasema katibu amekuja hapa, ameacha gari hapa, amesema anaenda kuangalia mahindi akiwa ameshika kifungashio. Ndo baada ya kuniambia hivyo nilimpigia simu tena huyo ni mlinzi. Akampigia mwenyekiti. Nikasema mpigie mwenyekiti wa AMCOS. Mwenyekiti alivyopigiwa simu akakimbia haraka kwenda CPO. Ndo wakaanza jitihada za kumtafuta. Walimtafuta mpaka saa 3 kama na nusu hivi. Ndo walifanikisha kumpata akiwa amejinyonga.
Labda hakuna ujumbe wowote aliyouacha,
Ujumbe ninao hapa.
labda umeandikwaje?
Ujumbe.
Uelezee tu
Ujumbe tu ametoa ni usia kwa mke wake na watoto wake na mashamba aliyo yaacha.
labda sasa katika huo ujumbe, labda kwa mlivyoona chanzo inaonekana nini?
Chanzo cha kifo ni nani? Ni biashara.
Biashara labda kwa namna gani? Yaani kwamba biashara labda alikuwa amedhulumiwa au ilikuwaje?
Yaani walivyopatana na jamaa kwamba wafanye biashara, alikuja akamgeuka, hakudhulumika.
Sawa, labda taratibu sasa za mazishi zikoje?
Nadhani mazishi ratiba yetu leo tutachimba kaburi na kuanza kulijenga. Kesho ndo mazishi kamili.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.